Wakati mvua za masika zikiendelea kunyesha katika baadhi ya mikoa hapa nchini, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imetakiwa kuchukua tahadhari kwa kufukua mitaro iliyoziba katika madaraja ikiwemo eneo la Jangwani kuepuka mafuriko yanayotokea mara kwa mara. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na baadhi ya wananchi wanaoishi jirani na bonde la Msimbazi kutokana na madaraja mawili katika eneo la Jangwani yanayopitisha maji kuelekea baharini ambayo yameonekana kuziba na kupitisha maji kwa tabu kutokana na kujaa mchanga na takataka ambazo huenda zikasababisha mafuriko pindi mvua zitakapoongezeka. Wamesema katika kipindi cha hivi karibuni eneo hilo lilikumbwa na mafuriko na kusababisha nyumba kadhaa kujaa maji pamoja na barabara ya Jangwani kutopitika kwa masaa kadhaa kutokana na takataka na mchanga ambao ulisababisha kuziba kwa madaraja hayo.
Shida kutokana na mchanga uliokuwepo kwamba unafuta sana mazingira haya, na mchanga awali kwamba ulikuwa unachimbwa kabla ya manispaa ya Kinondoni kupiga marufuku uchimbwaji. Sasa hii inaathiri sana daraja kwamba uko mwingi na mvua inapokuja zidi na kwamba na uchafu, mchanga uko chini, mchafu unakuwa juu, ndio kisa cha kuonekana daraja unakuwa kama karibia kwamba mvua ikizidi maji kuingia kwenye barabara.
Kuchimbua mchanga wote huu wa chini ili maji yatakapokuja kupita hapa apate nafasi ya kupita, lakini ukataza watu wasichimbe michanga, kwa hiyo mchanga wote utakuwa unajisindika hapa na maji yatakuwa hawezi kupita, daraja linaziba, matakataka yatakuja juu, tabaki ni vile vile kila miaka hasara kuchimbua kuchimbua, wakati tatizo ni dogo sana.
Kufuatia mafuriko ya mwezi Machi ambayo yalisababisha kifo cha mtu mmoja katika eneo hilo la Jangwani, mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema akifuatana na viongozi wa manispaa Ilala alitoa agizo la kusafishwa na kuchimbuliwa kwa mitaro hiyo, ingawa inaonekana bado hatua madhubuti hazijachukuliwa kudhibiti hali hiyo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na wakati huo mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari ya kuwepo kwa vipindi vifupi vya mvua kubwa zinazozidi milimita 50 katika baadhi ya mikoa hapa nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ni kwamba mikoa hiyo ni mkoa wa Tanga, Dar es Salaam na Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba.